Habari, naitwa Anita Mganga aka Midwife Anita. Leo napenda tukumbushane kuhusu dalili za hatari kipindi cha ujauzito. Wakina mama wengi wamekuwa wanapitia changamoto ambazo wakati fulani wanashindwa kuelewa kwamba ni nini kinasababisha. Uonapo dalili ya hatari yoyote kati ya hizi ambazo nitazitaja, ninakusihi uwahi kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu ili uweze kusaidiwa afya yako pamoja na mtoto ziweze kuwa salama. Jambo la kwanza, unapoona kichwa kinauma sana, hususan kwenye paji la uso, unaona maluelue, ni muhimu ukawahi kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi. Lakini pia unapoona ya kwamba unapumua kwa shida, unashindwa kupumua vizuri, hiyo ni dalili ya hatari. Lakini kwa wale ambao tayari mtoto ameshaanza kucheza, unamsikia kila siku, ghafla unapoona ya kwamba hachezi tena, hiyo ni dalili ya hatari na ni muhimu ukawahi kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi, kuangalia nini kinasababisha hali hiyo. Sambamba na hilo, kupata maumivu makali ya tumbo yasiyo ya kawaida. Lakini pia kuona damu zinatoka ukeni au maji yanamwagika ukeni yaliyochanganyika na damu au maji meupe mengi na si wakati wa kujifungua, basi ni vizuri ukawahi kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi. Lakini pia unaweza ukahisi hali ya kupata degedege au mama unaanguka na kuanza kukakamaa. Ni muhimu wanaomhudumia mama mjamzito basi kumwaisha kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi. Lakini pia sambamba na hilo, mama anapojihisi ya kwamba anavimba uso, anavimba mikono, anavimba miguu, hizi zote ni dalili za hatari ambazo zinampelekea mama kuweza kuwahi kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi na matibabu. Na mara nyingi dalili hizi za hatari zinaweza kupelekea afya ya mtoto aliye tumboni mwa mama kuweza kuwa dhaifu na huenda mimba ikaharibika, lakini pia mama kuweza kupata changamoto kama vile kifafa cha mimba, mama kuwa na hali ambayo inaweza kufanya ujauzito wake ukaharibika. Kwa hiyo ni muhimu sana sana kila unapoona dalili yoyote ya hatari, haijalishi ni ndogo kiasi gani, wahi kituo cha kutoa huduma za afya uweze kufanyiwa uchunguzi na matibabu kwa ajili ya kuwa salama wewe na mtoto wako. Kwa masomo zaidi usisite kufollow Instagram account yangu Midwife Anita niweze kukusaidia na uweze kujifunza mambo mengi ya msingi katika safari yako ya ujauzito na malezi. Asanteni sana.